Kuna kipindi Fred Arocho alimwambia Bahati kwamba Bahati angefaa kuwapatia wachezaji wa Harambee Stars 1 million ambayo alikuwa amewapromise angetoa. Sasa Bahati, kulingana na hiyo kauli, Bahati anaona ya kwamba Fred Arocho anamshurutisha. Sasa Bahati amekuja na maneno fulani, kauli kama backup ama comeback yale maneno ambayo Arocho alikuwa amemwambia. Hivi ndivyo namna ambavyo Bahati amemkemea Fred Arocho. Amemwambia ya kwamba Arocho, usinipigie kelele, mimi naweza kununua hiyo TV 47 na nifanye Diana bosi wako. Kuna ujinga ingine mimi sipendi. Bahati lectures Arocho as he threatened to buy TV 47 and make Diana his boss or render him jobless. Music artist Bahati media personality tells Fred Arocho. Kwa hivyo hiyo ni maneno ya Bahati ambayo amemwambia Fred Arocho ya kwamba asimpige kelele, anaweza kununua Radio 47, TV 47 kisha akamfanya Diana kuwa bosi wa Fred Arocho ama amfanye Fred Arocho kuwa jobless. Mi ni Maskini Msomi na hii ni habari kutoka Maskini Msomi TV.